Unaangalia Monny TV. Katika mitandao ya kijamii sasa hivi kumechafukwa na story ambayo pia inahusiana na hawa wasanii wawili. Mmoja anaitwa Harmonize, ni CEO wa record label ya Konde Gang, lakini pia na mdogo wake kimuziki, mdogo wake kiumri, pia mdogo wake kimaisha, anaitwa Ibraah. Of course Ibraah alikuwa chini ya record label ya Konde Gang tangu anaanza kufahamika katika muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa juzi kati hapa kuna scenario pia ilitokea baada ya Ibraah kujisogeza kwenye mitandao ya kijamii na kulalamikia Watanzania, lakini pia na wadau wa muziki duniani kote, naweza nikasema hivyo. Na hiyo ni baada ya Harmonize ambaye ndo CEO wa Konde Gang kumwambia bana, kama in case atatamani kuondoka pale Konde Gang itabidi alipe shilingi bilioni 1 za Kitanzania, na Ibraah ikapelekea kutangaza rasmi kwa mashabiki kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii kwamba bana, in case kama kuna yoyote atawiwa kumsaidia kumchangia chochote ili akamilishe hiyo shilingi bilioni 1 ya Kitanzania, basi itakuwa ni vyema zaidi. Sasa taarifa nyingine ambazo pia zinaendelea kuibuka kwenye mitandao ya kijamii, ndio maana nimeamua nikae chini hapa Mvuvi wa Burudani nizigeneralize ili tuweze kuzungumza wote kwa pamoja. Na hii ni baada ya hii scenario kutembea kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya issue ambayo pia imefurahisha wengi, lakini pia kwa upande wa wengine kuna namna fulani hivi imeweza kuwakata, na hii ni baada ya huyu CEO wa lebo ya Konde Gang, namzungumzia Harmonize, kumchangia kiasi cha shilingi 100,000 za Kitanzania msanii mwenzake au msanii wake Ibraah, ambaye yeye Harmonize ndio inasemekana amemwomba bilioni 1 ili aweze kuondoka katika lebo ya Konde Gang, lakini huyo huyo Harmonize ameweza kumchangia shilingi 100,000 za Kitanzania ili kuweza kufikisha kiasi cha shilingi bilioni 1 za Kitanzania ili aweze kulipia fidia ya kuondoka kwenye record label ya Konde Gang Music Worldwide. Umeona? Sasa baada ya Harmonize mwenyewe kulipia hiyo shilingi 100,000 kupitia zile namba ambazo Ibraah ameweza kuzitangaza kwenye mitandao yake ya kijamii, pia ameweza kutanabaisha na kuambatanisha yale malipo au screenshot ya yale malipo, na akasema, nikimnukuu hapa, anasema Harmonize, "As your brother I donate," akaweka hapo shilingi 100,000 za Kitanzania. Haya Watanzania tumuunge mkono Chinga tufike 1 bilioni iliyopo kwenye mkataba. Hata mimi yalishawahi nikutaga nikapambana nikalipa milioni 600 miaka hiyo ya zamani. So namuelewa Chinga, hizi lebo ni biashara kama biashara zingine. So baada ya kuweka pale, kila mmoja amekuja na comments zake, kila mmoja amekuja na ya kwake. Hii mambo na kulipia bilioni pia, Baba Levo ameweza kushare maneno mawili matatu kutokana na hii scenario, na akasema Kirandage, hili ni moja kati ya jina ambalo Baba Levo huwa analitumia kumuita na kumtania Harmonize, na nukuu, anasema Kirandage kumdai Chinga bilioni 1 ni ukatili mkubwa, kwa sababu hajamfikisha Chinga popote, hakupaswa kumdai hata milioni 30. Maona maoni ni mengi sana, lakini pia Harmonize bana kupitia kurasa yake rasmi wa Instagram pale Insta story amejaribu kidogo kuzungumzia hii scenario pia ambayo inaendelea, na namnukuu, wewe ndo utakuja kuniambia pia maana yake ilikuwa ni nini. Namnukuu Harmonize anasema, nimemchunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya kama sio ibilisi amempanda kichwani, maana hata siku aliyoposti na kusema namdai 1 bilioni ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara. Yaani mimi na kipenzi changu tuna trendi. Kifupi alijisikia wivu. Guys, sijamwomba Chinga bilioni, ila mkataba aliosaini na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua wenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza kutofautiana kipato, inatakiwa alipe lebo ya Konde Gang bilioni 1 ili wawasaidie vijana wengine, na niliwaambia nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang chama lako, this guy have to pay, mchangieni, nililipa kwa kukopa. Umeona, na yeye akikompea na kile kipindi cha nyuma wakati na yeye anaondoka WCB, zile milioni 600 ambazo pia aliweza kuzilipa. Sasa baada ya hayo maneno au ya Konde Boy kumwambia bana Ibraah na kuambia Watanzania wote, Ibraah pia ameweza kujibu maneno hayo na kusema, namnukuu pia Ibraah anasema, sitokusifu roho mbaya na wala sitokutangazia mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa. Umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mamangu aliyenizaa unataka nimuue kikatili, wakati nguvu za kupambania ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kakangu? Asante sana, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri, na najua lengo lako ni nikose kabisa Msaada ili nije tena kukuomba pango uniite chumbani kwako kama ulivyokuwa unaniita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela, naendelea kukutunzia maovu yako mengine sababu naamini utabaki kuwa kaka. Mwisho wa kunukuu. So hayo ni moja kati ya maneno ambayo pia yamekuja kuzuia mijadala kwenye mitandao ya kijamii bana, kuona kama okay, kumbe Harmonize kuna vitu ambavyo ni vya vitu ambavyo sio vizuri alivyokuwa anavifanya nyuma ya pazia na Ibraah, umeona. So wengi wamekuja, watangazaji pia kutoka Tanzania hapa bana, wana burudani, wachekeshaji pia, na watu ambao pia wanafuatilia, mashabiki pia wamekuja kuona okay, kumbe kuna vitu ambavyo Harmonize alikuwa anataka kumfanyia Ibraah, vitu ambavyo sio vya kiungwana. Yani kwamba bana Ibraah alikuwa anaenda kwa Harmonize kwenda kuomba pesa kwa ajili ya kulipia pango, I mean kulipia kodi, lakini Harmonize anamwambia bana njoo chumbani. Yale yale ya kile kipindi ya mambo na yule msanii kutoka Marekani yule Sean Combs maarufu kama P Diddy bana, sio kina Diamond walienda kule bana, kina Lukamba, kina Babu Tale wakawa wanaitwa sui twende tukaangalie movie na nini. So haya ndo yamekuja. Mimi nimekompea kidogo, lakini ndivyo hivyo. So wengi kwenye mitandao ya kijamii ndo wamekuja kuzungumzia hiyo scenario ya Harmonize kumuita Ibraah chumbani kwa ajili ya kufuata kodi ya pango lake Ibraah. Ni kama ile issue ya Diamond, Babu Tale pamoja na Lukamba wakati wameenda kwa Sean Combs kule nyumbani, umeona. Lakini baada ya mambo mengi zaidi, jibu la Harmonize baada ya Ibraah kudai kuitwa chumbani bana, Harmonize pia amekuja amecomment akasema you have to doctor brother, umeona. So akaja pale chini tena akashuka, Harmonize akamtagi Ibraah akasema unaona ujitangazie, akaweka maneno kidogo makali hapo sito pita nayo, lakini pia akaendelea kusema you have to see doctor mdogo wangu, so sorry. Umeona. So kila mmoja anakuja na maoni yake na kuweka the way ambavyo yeye anafeel ile hali ambayo Ibraah anaipitia, the way ambavyo anafeel ile hali ambayo Harmonize anaipitia kwa sasa hivi. Lakini pia Mwijaku bana amekuja amejaribu kumshauri Harmonize kustop kufanya hivi vitu, kujibizana na Ibraah kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni kama kuna namna fulani hivi anajivunjia heshima. So nikimnukuu Mwijaku yeye mwenyewe amekuja tena na yeye akasema, Hamo, hupaswi kuliongelea hili tena mdogo wangu. Wewe na bosi CEO wa Konde Gang, ukisema mara moja basi, unavyozidi kuliongelea utaonekana hauna nia njema na Ibraah na unataka kiki. Kaa kimya, wacha mikataba iongee. Unanikwaza sana, waache kina Chopa na Jembe waliongelee na sio wewe tena. Please stop this. Umeona? Lakini pia pale chini akawa ameandika bana stop this, akamtagi Harmonize, wacha management iongee, akamtagi Chopa TZ, akamtagi Jembe ni Jembe. Umeona? So ni vitu vingi zaidi. Baada ya hapo pia Ibraah bana amekuja amemfollow Diamond bana kwenye page yake ya Instagram pale, na wengi wamekuja wametia comment zao kama kuna namna fulani hivi kama wasanii wanaondoka na upepo. Na yani kwamba bana Ibraah baada ya hizo siku zote kwamba ndo amemfahamu Diamond yupo na ndo anamfollow leo, kwamba siku zingine hakuwahi kujua kama Diamond yupo, kwa nini hakumfollow kipindi cha nyuma. So wengi wamekuja kuonesha kama vile Ibraah anaweza akaenda pale Wasafi au WCB like Drebo ya Diamond bana akafanya vizuri kimuziki, kwa sababu anaweza akapelekwa kimataifa and stuff like that. Kila mmoja anakomentia kuhusiana na hii issue, ikiwemo mambo ya kulipia hii bilioni 1, ikiwemo mambo si ya kuitana chumbani, ikiwemo mambo ya kulipiana kodi, si ikiwemo mambo ya Harmonize pia kumchangia Ibraah 100,000 za Kitanzania ili aweze kukamilisha 1 billion kwa ajili ya kulipia ile kuterminate mkataba wa kuondoka Konde Gang. So vitu vimekuwa ni vingi, wazazi pia wameanza kuingizwa mule. Mimi nadhani issue kubwa ni kulipia hiyo, na mikataba ndio inazungumza kwamba bana mkataba wakati itakapofika time ya kuterminate mkataba inabidi lebo ilipe kiasi kadhaa, lakini pia mambo ya kuongeleana kwenye mitandao ya kijamii of course sio kitu kizuri. Umeona kwamba labda Harmonize ana kitu fulani au Ibraah na kitu fulani au fulani na kitu fulani, baada sasa ya nyie kutengana hakuna haja yoyote zaidi ya kuendelea tu kufanya kazi, lakini pia na kuacha makaratasi ya mikataba yaweze kuzungumza. Mwanangu ambao umefuatilia taarifa hii mwanzo mwisho kabisa, ambao nimeamua nikuletee recap nzima, najua una maoni yako pia, niachie maoni yako hapo chini kwenye comment section. Hii hapa ni Monny TV. Mimi naitwa Moni himself, Mr. Code 133 mvuvi wa burudani. Asante zaidi kwa kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo siku zote sisi tunaziweka hapa. Asante. Endelea kusubscribe YouTube channel hii, endelea kunifollow pia kwenye peji zangu mbalimbali za mitandao ya kijamii, natumia Moni himself _TZ. Asante zaidi, tukutane kwenye taarifa zingine.